Sasa hii kwanza kuwashukuru kwa wale hasa waliosafiri kutoka mbali kufika kwenye kikao hiki, na kikao hiki ni mwendelezo wa maelekezo na maagizo ya IGP Sirro alivyosisitiza kila kata lazima iwe na askari na kila kata lazima tujue askari kata ni nani, na kama hamna tujue tuna tatizo gani, ili kuweza kurekebisha tuweze kuwalinda wananchi wetu. Baada ya maelekezo yale ya IGP, mimi nikachukua fursa kumwongea na OCD kama nahitaji na hamu, pamoja kwamba tunakutana field kila wakati kwenye kazi, lakini na hamu tuwe na kikao cha pamoja. Sasa mtasikiliza pia na changamoto kama zipo huko mtaani, hasa zinazohusiana na watendaji wangu, lakini pia nimewaita ili niweze pia kutoa baadhi ya maelekezo ambayo yatatusaidia kutuvusha kwenye changamoto zilizopo katika kipindi hiki. Kwanza niwapongeze kwa mapambano makubwa ambayo mnaendelea kufanya katika kupambana na uhalifu. Mnafanya kazi nzuri sana mpaka sasa Iringa hatuna uhalifu mkubwa, tuna viudokozi udokozi. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali niwapongeze sana na nifikishie pongezi kwa OCD kwa kazi nzuri sana OCD anayofanya na timu yake, na pia kuwa prompt kuwahi kwenye maeneo ya matukio mara yanapotokea. Kwa kweli nafurahishwa sana na utendaji. Nichukue fursa hii kuwashukuru askari wangu wote, askari wangu wote ambao mnafanya kazi katika mazingira magumu. Natambua hakuna vitendea kazi, havitoshelezi. Lazima niwahakikishie kwamba jambo hilo hata mimi liko mikononi mwangu. Kila ninapoamka nafikiria askari wangu wanapata wapi vifaa. Lakini la pili, niombe niletee maji. Sijui kwa nini navaliwa leo, au kwa sababu wewe Francis uko mbele yako. Lakini jambo kubwa la pili ambalo nimekuwa naomba vyombo vya usafiri ni Idodi, mna gari si ndio? Na Migori, wengine hamna magari, au nakosea?
Ni sahihi.
Hata wewe huna gari.
Sina.
Kwa hiyo tuna bahati mbaya ni kwamba wakati wa uchaguzi uliopita yalitoka magari, lakini sisi Iringa mjini hatukupata gari. Wenzetu Iringa, wenzetu wa Kilolo walipata, Mufindi walipata, sisi hatukupata. Sasa naomba ndatumia fursa hii pia kumwomba IGP aangalie uwezekano wa kututafutia sisi gari, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi ambao ni uchaguzi mgumu katika maeneo yetu. Kwa hiyo ningetamani sana sana wadau wajitokeze watusaidie tuweze kupata vyombo vya usafiri ukilinganisha na jiografia yetu ilivyo. Kwa mfano ukiangalia tu, nichukulie wale wa mjini, ukishapigiwa simu kuwahi Ipogoro na mjini kukatokea kitu kingine Mtwivila, mshakwama. Ni kwamba mnakosa usafiri, mnakuta askari wangu wanadandia pikipiki yote iliyopo na kuanza kukimbizana kwenda kuwahi tukio. Kwa hiyo tunahitaji sana kwa jiografia yetu kupata gari, na mimi nitaendelea kupambana kumwomba IGP na timu yote tuweze kupata gari lingine jipya ili liweze kurahisisha. Lakini kama kuna mdau anaweza kujitokeza katika kipindi hiki, hata akatuazima gari kwa miezi mitatu minne ya uchaguzi, tuweze kuwa na gari. Wako wadau ambao wana roho njema, kuna magari yamepaki tu nyumbani, ni kiasi cha kutuambia tunaweza tukalitengeneza kidogo ili tuweze sasa kuweka ulinzi thabiti wa nchi yetu. Kwa hiyo nitaka hilo mjue kwamba nalitambua, hatuna magari ya kutosha katika maeneo yetu na tuna changamoto kubwa sana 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 ya usafiri. Na hili la usafiri nimelinotice mimi mwenyewe, hasa napoenda kwenye shughuli. Hata gari tulilonalo la OCD haliwezi kukimbizana na misafara mizito mara tunapoipata. Mara nyingi tunajikuta tunaazima magari na tunapata tabu kidogo katika utekelezaji wa shughuli zetu. Kwa hilo ndugu zangu nalitambua.
Lakini lingine la leo muhimu ilikuwa ni kuhakikisha sasa kila kata ina askari ambaye anajulikana na namba za simu zipo pale kwenye kata, lakini pia zipo kwenye vituo vikubwa vya polisi, na ikiwezekana zisambazwe kupitia magrupu haya ya WhatsApp ya nini. Watu siku hizi wameendelea wa Tanzania, ni rahisi sana kusikia. Kwa hiyo nitamani sana namba hizi za WhatsApp, namba hizi za polisi ziingie kwenye grupu. Usidia mtengenezee list kwamba askari kata 18 wa manispaa ni hawa, 28 wa Iringa DC ni hawa, namba zao za simu ni huyu. Natambua sio lazima awe position kwenye kata kwa sababu ya logistics zilivyo. Ingaje amri nataka ukae kwenye kata, lakini sasa ukiangalia logistically kwa hapa mjini sio lazima akae kwenye kata, mradi anafikika kirahisi tukio linapotokea. Kule vijijini ni muhimu akakaa kwenye kata. Sasa nawaagiza pia watendaji wa kata waangalie mazingira ya kuweza kuhakikisha askari wetu wanakaa vizuri kwenye zile kata. Alafu mazingira ya kufanyia kazi bado natambua ni magumu, hiyo tunalielewa, lakini bado hatuwezi kusita kufanya kazi zetu, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa inajengwa na kujitolea kuwa askari zaidi. Kila askari ni muhimu sasa ajue kwamba ameletwa kwa ajili ya taifa hili. Pamoja na hayo, sasa nataka nieleze mengine ambayo nimekumbana nayo kwa wananchi baada ya kufanya ziara, na nia yangu ni kushare na nyie kama yapo kwenye maeneo yenu yarekebishwe. Kwa mfano tulipokuwa tarafa ya Pawaga kwenye ziara, yalitokea malalamiko mengi kwamba polisi pale wanavizia sana, yani badala ya hasa hawa bodaboda na nini wanawavizia, yani polisi yoyote wala sio traffic. Saa ingine anakuwa tu amekaa pembeni, anamtokea ghafla kutoka kwenye kichaka. Nadhani tulishaelekezana huko nyuma kwamba ajue tu anakamatwa, ingaje nao wananchi nao wanakimbia, lakini hili la ghafla kuvizia mwisho mwananchi anadondoka, lawama zinarudi kwetu. Ningependa katika kipindi hichi hasa tunachoelekea kwenye uchaguzi, ile ambush strength tuipunguze kidogo. Natambua wananchi ni wakorofi, hasa wanaoendesha hizi bodaboda. Unakuta saa ingine unataka kumkamata yeye ndo anatafuta mbinu. Na sambamba na hilo, hapa mjini jana nimepokea tena malalamiko ya ziada, kuna polisi Tigo. Tigo wanalaumiwa kweli. Sasa sijui tutafute mbinu gani Tigo waweze kufanya kazi yao. Najua wanafanya kazi yao vizuri, mimi sikatai. Mimi ni mmoja wa watu ambaye na support initiative za Tigo, lakini sasa tuna bahati mbaya kubwa, bodaboda wengi na bajaji wengi unakuta hawana leseni. Kwa hiyo hataki kutii sheria bila shuruti. Sasa mimi nadhani Bwana Zingo, nadhani ufanye sasa jitihada ya kupita vijiwe vyote. Tutafute mbinu ya mkakati wa kupita vijiwe. Kwanza kuwafundisha. Jana nimewaeleza kwamba ukisimamishwa na polisi simama, hujui anachokusimamishia ni nini. Kama una makosa madogo ni rahisi hayo makosa kurekebishika kuliko we kukimbia alafu yeye akaanza kukukimbiza kama jambazi, wakati kumbe kosa lenyewe lingeingizwa kwenye mfumo, ungeweza kusamehewa. Ana mamlaka pia ya kukusamehe. Ila jambo nililokataa ambalo nimelisikia jana, naomba ndugu zangu mwambie polisi wenzangu pale Tigo, hasa hawa wa Tigo hawa, kwenda kuvuta hela kwa hawa watu linatuaibisha. Sasa mimi kule nimewatangazia kwamba anayekuja kuvuta hela mrekodini. Sasa mzee, unaweza ukajikuta unapiga pale afu unapigwa pini, unarekodiwa, unaingia kwenye dhahama ya kitaifa. Na mimi sitaki askari hata mmoja aingie kwenye changamoto ya kuumbuliwa. Kwa waambieni na askari wengine huko, jamani, hebu tunapovuta hela tusiende direct, kwa sababu unaweza ukajikuta hujui wapi amekaa, wapi anafanya nini, mwenzako anakuzoom tu, anakurekodi. Na nimesema ikisharekodiwa tu ile moja kwa moja naipeleka kwa RPC kwamba huyu sasa hafai kuwa katika eneo letu. Sasa nilitaka niwaambie mapema ili msije mkashangaa huko watu wanarusha video zenu kwamba mmeenda kuvuta mpunga. Hali ni ngumu, lakini sasa tujifunze jinsi ya kutengeneza hela kuliko hivi mipunga vya shilingi 5,000 10,000 hivi, alafu unapoteza kazi ambayo umeihenyea kwa muda mrefu.
Ningetamani isiwepo. Kwa hiyo nitaka.